Na nataka nikwambie hata Rais Samia, haka ka kikundi kama ni kweli mnakafahamu, hebu kadhibitiwe. Hawa watu wanaopotea, nataka niwaambieni ya kwamba damu hizi za wanadamu zinazopoteza, na ndio maana kwa sehemu kubwa mabaya hayataacha kutembea kwenye nyumba zenu, hayataacha kutembea kwenye koo zenu, kwenye familia zenu, kwenye watoto wenu. Ndio maana angalieni watoto wenu wanabakia kuwa mashoga kwa sehemu kubwa. Angalieni pesa zote mnazozipata mnaishia kutibiwa tu magonjwa. Ndio maana mnaumwa magonjwa ambayo hayatibiki na wala hayaponi. Ni kwa sababu ya watu wanavyokuwa wanalia manunguniko haya wanaokuwa watu wananungunika na kilio hiki watu wanacholia, ni kwa sababu hiyo Mungu ndiye anayekisikia, na ndio maana anaachilia mabaya hayo yanayowapata, na kwa sababu mnahangaika kila kona, hayaponi. Mimi nataka nikwambia kwamba kama walikwambia manabii si waganga si mitume si wakanani, walikwambia si wakikuuzia mafuta upako utapona, nataka nikwambie hauponi, asema Bwana aliye hai. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Nimepata taarifa hizi kuhusiana na kijana huyu anayeitwa Paulo. Ni kwamba kijana huyu inasemekana amechukuliwa na watu walioenda kujitambulisha nyumbani kwao kana kwamba ni polisi, lakini kwa taarifa ambazo nizo nazo, iwe ni rasmi au sio rasmi, nasema mimi kile ambacho nimekisikia, sehemu ya ndugu zake wanasema wamezunguka kwenye vituo vyote vya pale, hawajampata kijana. Sasa mimi nataka niseme hiki kuhusiana na haya ambayo yamekuwa yanaendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa sehemu kubwa nafahamu kuna kitu fulani alikiongea Alfan Polepole kwamba haka ka kikundi kanachohusika kupoteza watu ni vijana wadogo sana ambao kama wakiamua washughulikiwe ni inatakiwa tu amri, anasema na polisi wanakafahamu kwa kundi na wanaweza kukishughulikia. Mimi nisemacho ni hiki kwamba mimi kama mtu wa Mungu nataka niwaambie haya mambo yana mwisho wake, hayataendelea hivi daima. Mimi nisemacho kwamba fahamuni kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Hata hizo pesa zenyewe mnazohangaika muwe nazo, angalieni zinapoishia. Zinaishia kwenye mnapoenda kuwatibia watoto wenu, zinaishia kwenye kuwatibia wake zenu, zinaishia kwenye kuendea kwa waganga kwa sababu ya yale wanaokuwa watu wanakuloga yanakujia, zinaishia kwenye kuzunguka kuna kule kwenda kunywa mipombe, kulewa walau jilifresh ufahamu, kuzinizini, ndio zinapoishia. Ndio maana hamfanyii vitu vya maana. Hata zile nyumba mlizozijenga kwa sehemu kubwa hamzikalii kwa sababu ya uasi wa mabaya yenu. Mimi nataka niwaambie watu wa Mungu, na nikwambie yoyote anayehusika na jambo hili, nikwambie kwamba damu ya mtu isiyo na hatia, alimadamu utafanya mabaya ya design ukamwaga damu ya mtu isiyo na hatia, mimi nataka nikwambie mabaya yatakujia kwa namna yoyote. Na maandiko ndivyo yasemavyo katika kitabu cha Warumi sura ya 2 hapa mstari ule wa 9, anasema hivi: ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu itendayo uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Mimi nataka nikwambie kwamba mabaya yoyote utakayofanya, nenda kwa wahubiri wakuombee, wakwambie si kwamba yatatoka, si usiku wa ulali unaminywa na wachawi. Mimi nataka nikwambie mabaya hayo yanakujia kwa sababu ya njia zako mbovu ulizozichagua. Mimi naambia hebu geukeni, acheni mabaya haya. Na nataka nikwambie hata Rais Samia, haka ka kikundi kama ni kweli mnakafahamu, hebu kadhibitiwe. Hawa watu wanaopotea, nataka niwaambieni ya kwamba damu hizi za wanadamu zinazopoteza, na ndio maana kwa sehemu kubwa mabaya hayataacha kutembea kwenye nyumba zenu, hayataacha kutembea kwenye koo zenu, kwenye familia zenu, kwenye watoto wenu. Ndio maana angalieni watoto wenu wanabakia kuwa mashoga kwa sehemu kubwa. Angalieni pesa zote mnazozipata mnaishia kutibiwa tu magonjwa. Ndio maana mnaumwa magonjwa ambayo hayatibiki na wala hayaponi. Ni kwa sababu ya watu wanavyokuwa wanalia manunguniko haya wanaokuwa watu wananungunika na kilio hiki watu wanacholia, ni kwa sababu hiyo Mungu ndiye anayekisikia, na ndio maana anaachilia mabaya hayo yanayowapata, na kwa sababu mnahangaika kila kona, hayaponi. Mimi nataka nikwambia kwamba kama walikwambia Manabii, si waganga, si mitume, si wakinani, walikwambia si wakikuuzia mafuta upako utapona. Nataka nikwambie hauponi, asema Bwana aliye hai. Kwa nini? Ni kwamba dawa ya dhambi ni kutubu, wala si kuuziwa mafuta upako, wala si kuuziwa mafuta upako. Maandiko ndivyo anasema, anasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, na mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi nasema hivi, kidhibitiwe haya mambo, yadhibitiwe, isiwe hivi, isiwe hivi. Mimi nasema isiwe hivi. Kama alimada mambo haya yatende hiki kilio hiki, mimi nasema hivi, Bwana aliyetuweka ndani ya nchi ya Tanzania, mimi nina uhakika kwamba kama mmetafsiriana kwamba eti ni mamlaka, basi hiyo mamlaka ambayo itakuwa inaonea watu, inafanya vitu vya hovyo, haisikilizi maoni ya watu, hiyo sio mamlaka ya Mungu. Kama ukitaka uamini Mungu, kwa nini hakuwaacha wana wa Israeli chini ya mikono ya Farao? Mimi nataka niwaambie hivi, munaohusika na haya mambo, nataka niwatangazie, asema Bwana aliye hai, mabaya hayataondoka nyumbani kwenu. Na ndio maana kwa sehemu kubwa zungukeni kwa mitume na manabii, zungukeni kwa waganga, lakini mabaya hayatawaacha, hayatawaacha kwa namna yote. Sikia maandiko haya, soma maandiko haya katika Kumbukumbu la Torati sura ya 30, sura ya 30 mstari wa 19 sema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kwa kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako na kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi ambayo Bwana aliwapia baba zako Ibrahimu na Isaka kuwa atawapa. Anasema nimeweka mbele yako njia baraka na laana. Anasema chagua njia ya uzima ili uwe na heri wewe na uzao wako. Na ndio maana nataka nikwambie, pesa zote mnazozipata zitaishia kwa waganga. Pesa zote mnazozipata zitaishia kwa mabamedi mnaowaonga. Pesa zote mnazozipata zitaishia kwa waganga, kwa sababu ya nyumba yenyewe mnazokuwa mnazikalia hazikaliki, ni za moto. Kwa nini? Kwamba mabaya yote utakayofanya lazima yakurudie. Hiyo ni laana inayokufukuzia. Mimi nataka nikwambie, acha mara moja, geuka, acheni haya, acheni haya. Kama ikiwa mtu umemwona ana hatia, ichukuliwa hatua za kawaida, lakini sio njia za kutekana tekana, wala sio njia za kupotezana. Nadhani niombe maombi haya. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ni Mungu uliyetuweka katikati ya Tanzania. Hukutuweka Bwana ili tupitie mateso, na wala hukutuweka tuishie kuwa ni watu watakaokuwa tunashangaa mambo yatakavyokuwa yanafanyika vibaya, yanafanyika ya hovyo, huku tukiendelea kusifia, huku tukiendelea kupongeza, huku tukiombea baraka. Mimi nina uhakika Bwana ulituweka ili tufurahie pamoja kwenye nchi hii Bwana. Tazama sasa waovu, yani watumwa, ndio wamekuwa watawala, ndio wamekuwa naamua, ndio ambao wamekuwa wao wanaotaka kila jambo wanalotaka wao, wao ndio ndivyo inavyokuwa, na ndio maana vitu vinapanda bei. Bwana, tunaamini ya kwamba watu wako ambao watu wenye haki wangesimama katika njia ya kuhukumu au katika njia ya kusimamia taifa, tunaamini vitu visingepanda bei, vitu vingekuwa sawa. Tunaamini Bwana maisha yangekuwa mepesi, lakini leo maisha yamekuwa magumu kwa sababu ya wachache ambao wanakusanya mali zote, wanataka wazitumie wenyewe. Katika jina la Yesu Kristo na kuomba e Bwana, na kuomba e Bwana, tukumbuke taifa hili. Hawa wanyang'anyi hawa wanaohusika na mauaji na kuteka ndugu zetu, wewe Bwana majeshi, ninaomba Bwana jina lako Mungu lilipitalo majina yote. E Bwana, nakusihi pigo lako Bwana na liwe juu yao, kansa na kisukari na viwapate wao na familia zao, watoto wao wawe mashoga, wahangaike huku na kule, pesa wanazozipata kwa kumwaga damu za watu wasio na hatia zikaishie kwenye kujitibia, zikaishie kwenye kutibia ndugu zao, zikaishie kwenye mabamedi, zikaishie kwenye kwenda kwa waganga, zikaishie kwenye kujitibia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wa majeshi, nakusihi Mungu, nakusihi Mungu, he Mungu wa Israeli, he Mungu wa Israeli, naomba Bwana kijana huyu huko alipo Bwana mkumbuke, Umkumbuke Bwana, umkumbuke Bwana, umkumbuke Bwana, umkumbuke Bwana. Ulinzi wako ukamwatamie, ulinzi wako ukamwatamie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ulinzi wako ukamwatamie, ulinzi wako ukamwatamie, ulinzi wako ukamwatamie, ulinzi wako ukamwatamie, ulinzi wako ukamwatamie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ee Mungu wa Israeli, na kuomba Bwana wote wanaohusika na mabaya haya ambayo tunalia wa Tanzania, tunaugua wa Tanzania, Ee Mungu, kisasi chako na kiwe juu yao, na kiwe juu yao katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana wa Israeli, Ee Bwana wa Israeli, sikia maumivu yetu, sikia kuugua kwetu. Jesus, Mungu, Mungu tunakusihi. Ee Bwana tuhurumie, Ee Bwana tuhurumie. Kumbuka utawala wa uzalimu ambao usikii vilio vya watu. Yoyote yule ambaye ananufaika na haya ambayo yanatukuta wa Tanzania, yoyote yule ambaye ananufaika, piga kuanzia watoto wake mpaka ndugu zake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yoyote aliyemnufaika na haya yanayotupata, laana zimfuate, laana zimfuate, laana zimfuate. Pigo lako Bwana lifuatie uzao wake wote, tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu, tunaamini Bwana utafanya jambo jipya ndani ya Tanzania. Hatutaendelea kulia hivi daima, hatutaendelea kuugua hivi daima. Tunaamini Bwana kuna jambo unatenda, kuna jambo unafanya. Tunaamini Bwana kuna jambo unafanya. Ndio maana hata wao wenyewe wamekuwa waelewani, kama maandiko yake yanavyosema kwamba hapana amani kwa watu wabaya, na wala wabaya hawataweza kupatana, kama maana wao ni kama bahari iliyochafuka, hawatulii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana ukawatengeneze mfaraka katikati yao, wakapigana wao kwa wao, wakauane kwa wao kwa wao, wakasalitiana wao kwa wao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wa Israeli, sante Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mimi niseme neno hili kwako Rais Samia, ambaye kwa sehemu kubwa watu wanaendelea kuugua kwa design hii, kwa sababu hata Alfan Polepole amesema kwamba kikundi hiki kinachohusika watu kupotea kinafahamika, kinatakiwa tu sauti ya mamlaka itakayosema hey, shughulikiwa au hiki kishughulikiwe. Polisi, kulingana na maneno aliyoweza kuyasema Alfan Polepole kwamba wanakifahamu vizuri kabisa kikundi hiki. Nataka nikwambie Rais Samia, kama hautachukua hatua yoyote kwa hiki kikundi ambacho kwa sehemu kubwa kinahusika sana kupoteza watu wanaokuwa wanakosoa utendaji kazi wako, nataka nikwambie, yawezekana kweli ukaendelea kuwepo madarakani, lakini utawala huu wako kama watu wataendelea kuugua kwa design kwa namna hii, nataka nikwambie baraka ya Mungu haiko ndani ya huo utawala, na laana ya Mungu haitaacha kutembea kwenye utawala, na mwisho wa siku mtaendelea kuwa marais ndio, lakini mioyo yenu itaendelea kusagika sana, sababu huwezi ukawa unatawala watu wasiokutaka. Mimi nataka nikwambie, maandiko yanasema, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Hutapata kibali? Haiwezekani kila mtu anasifia. Hata watu wakiteka watu wasifie, vitu vipande bei watu wasifie, haiwezekani. Na hata sera mnazokuwa mnasema kwamba hey, tumetengeneza, tumewekeza kwenye sekta za afya. Sekta za afya zipi? Mbona tukipita kwenye hospitali watu tunaona watu mochwari kila siku watu wanatolewa pale, watu kila siku nakuta ni maiti zinatoka. Sekta ya afya ipi? Unasema tumewekeza sekta ya elimu, ipi hiyo inatuacha bado tunaendelea kuwa ni watu tunaokopa kopa? Sekta ya elimu ipi? Elimu kabisa kabisa ni ile itakayotusaidia sisi tujikwamue. Na mwisho wa siku unajua unaona nini mnachokiita maendeleo pengine. Ndio ni haya watu wanavyotekwa. Mimi nataka niseme hivi. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4. No, ni sura ya 4 mstari wa 7 sema hivi, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakupasa wewe wala inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mkitenda vyema mtapata kibali. Kwa nini mnataka msifiwe hata kama mnafanya mabaya? Kwa nini? Mimi nachoweza kusema hivi, Rais Samia, kama Utawala wako utaendelea kuwa namna hii, utaendelea kuwa namna hii. Mimi nishasema, narudia kusema tena na tena, utawala huu kwa vyote vile haufai kuwepo madarakani. Watu watakufa sana, watu watapotea sana. Kiongozi lazima uwe tayari kukosolewa, kupangwa, kwa sababu mimi nijuacho ya kwamba wewe hujachaguliwa ili kila jambo utakalokuwa unalifanya wewe unasifiwa tu, hata kama ni mabaya. Hapana, hapana. Mimi naisha kusema Rais Samia, haya mambo kama utachukua hatua yote, mimi nawaambia ndio mtakuwa marais, lakini mioyo ya watu haikupendi na haitakukupenda, haitakukupenda. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayetekwa atakao ama afai katika Bwana tangu sasa, ili apumzike baada ya taabu zake. Tazama, Mungu mlipo wake wa kila mtu yu aja na malipo. Na hii ndio maana neno Maranatha.